Na kunena neno ya kushukuru Bishop kwa kunipatia hii nafasi, nafasi yake ya sababu nataka nishukuru Mungu ameona nafasi na Bwana Yesu asifiwe. Namna gani? Mwanajeshi mwasi is next. You are the next victim. So unaona pigwa risasi kweli ya Mungu wengi wa katika it is good to follow vizuri sana. Fuate vile Mungu unafaulu sana.
Amen.
Katika nimekuwa kwa ushirika na imani sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha na
Amen.
sababu tumekuja kujenga hapa, kwa sababu tumekuja kurekebishwa hapa, kwa sababu gari ukipeleka garage ni lazima warekebishwe, hata kama perfect. Start gari alifani mzee, enda kunywa soda kwa sababu gari mpaka gari utakapongurumisha. So imekuja na nimechoa mawazo.
Amen.
Nilikuwa nafikiria nimefika mahali empty. Asifiwe.
Amen.
Kuchua yangu ile kuchi yote ya chini. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enda international meeting fellowship ya kitaifa chini.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu aliponipatia nafanya so niruhusu leo ni yangu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imeelekea mbele. Ninataka kusema leo, can God use a questionable character? Pia ambao imali kwa maso. Yes, God can use and does people with character. Bwana Mungu anatumia kila anatuna hata wanasema hata yule inaika na Mungu atumia mama huyo, mdomo yake iko vile, kichwa yake iko vile, mikono yake iko.
Amen.
Yes, Mungu alipa hivyo vitu vyote ambavyo sisi tunaona haifai mbele ya Mungu, na Mungu kwa njia zake. Kwa hiyo wakati njia Mungu hofu Mungu kwa Mungu vile yeye Mungu anatumia ile vyo amejitenga, amejitakasa, ametia ile chombo anapatikana ndio Mungu anatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anatumia kila mtu kwa capacity yake.
Amen.
Pahali huko fanya, pahali mama, even if you have kitu pale o kitu, eh? If God no one can, kama kitu kamilifu, ile kitu kamilifu, hakuna mmoja wetu angequalify, kwa sababu Biblia inasema hakuna mwenye haki la hata moja. The much we try, Biblia inasema our righteousness like
Amen.
ile haki yetu tunasema tunajua niligrow kanisa, mama yangu alikuwa nini, baba yangu alikuwa nini. Yesu anasema safi. Ile filthy rag ni ile tunakaa kwa nyumba.
Yes.
Eh? Hiyo filthy rag ni safi. Mguu enda juu, enda vumbi yote kupangusa hapo. Still tuko.
Hapa.
Si tuko hapa.
Yes.
Lakini hiyo nasema mwenye nyumba anaenda kuficha huko, leta car wash na ishwa inakuja kuleta inatumia. Yes, perfect.
Amen.
Wale wakuu watu yeye mwenye macho imefura, wanasema neno inakuja kutumia ambao mtu wa kwanza
Amen. Amen.
God perfect, not God perfect, not finished product.
Amen.
Msini hiyo 8 verse number 3. Oh, huyo mtiua Wakristo wengi, alifunga Wakristo wengi, aliumiza Wakristo wengi, lakini kwa Mungu weza yote, Mungu imekuwa peleka injili asifiwe.
Amen.
Na Paulo akaona how many times deny Jesus?
Kana Yesu, kiambia kitu si mimi, sikuwa hapo kwa mimi. Lakini back me, naambia kulikuwa na yeye amesema, alisema maneno mengi. Lakini wakati aligeukiwa na Yesu, yeye akasema kweli, nimekataa Mwokozi wangu. Akakimbia, akalia, akalia. Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona machozi, machozi ya tulio nayo. Tunapolia hapa, tunalia kwa sababu tunaona kama Petro. Tunapolia hapa, tunalia kwa sababu tumegundua sisi ni wenye dhambi kuliko kila mtu kwa hii mti, ama shida yetu imepaa, magonjwa imesukuma. Bwana Petro aligeuka akakimbia kona, sauti ya akisema, Bwana unisamehe.
Amen.
Yeah. Every anaambia I'm not worthy. Hapo ndipo anaingia anakuinua. Unalia kwa sababu ya shida, geukia Mungu kwa magonjwa imekusema, geukia Mungu, ya Mungu atakuinua. Nini imekusukuma sana? Kuna Mungu hawachi, kuna Mungu ambaye teka sema ali mtu aina gani inaitwa meekest in the Bible. Lakini Moses ali
Amen.
Exodus, some Exodus 2 verse 12. Moses alikonga mtu ya chini.
Amen.
Moses akawa kisirani alipoambia na Mungu, wewe enda, naenda kukonga mawe badala ya kuongelesha. Anageukia Mungu, analia, Mungu anaambia kama ina hiyo ili aweze kuwa mtumishi wake. He used it. It was in macho ya watu, ambia Mungu makweli. The same person you ambia wewe una yeye tena wewe hata ile tena hapa ni mara mara ngapi?
Amen.
Ni mara ngapi kwa sana sana na maneno yenye ni maneno ile tu, akienda yuko chini anaenda input before.
Amen.
Bwana unaweza chini kweli. Bwana Yesu.
Amen.
Hiyo mbegu ya ukamilifu ni kidogo sana. Haicha unaona unapiga tu hiyo mbegu me usu mwenye atushogo wa mama, mnaka ugali, mnasonga ugali mpaka unatoa. God is the principle that we are using in family. The principle we are using life. The same God is using to make us. Omache kwa netilili. Amara kimi psengwe pike tilile. Si Mungu angetumia watakatifu huko mbinguni kukaa huko. Lakini waliona watu ambao si watu ambao aliwacha utukufu wake, alikuona katika hiyo hali, kuona katika ndipo akashuka. I will perfect for the glory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So our perfection is Jesus Christ. Haiko kwetu, haiko kwa nguvu yetu, haiko kwa ujanja wetu, haiko kwa hali yetu. Biblia inasema David is a man on heart. Bwana asifiwe. Daudi ana moyo wa Mungu. Mungu, moyo wa Mungu umejaa upendo. Nini kitu ya kuwa mtu watu lakini yake nini katika asifiwe.
Amen.
Yule mzee angekuwa hapa, ile kitu ingekuwa rahisi. Huyu kichwa hapa mambo vingi ingekuwa kabini. Vitu aonea watu wengi haifaa wewe wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapo wengine anabaki.
Amen.
It is Mungu so unapoona na wewe Bwana asifiwe. Na njia zake. Tukubali njia za mpango ya Mungu kwa. Jambo lingine ni kwamba God of so that is with ile chombo ambayo imevunjika, Mungu yeye mwenyewe akuje kwa utukufu wake. Ilenda gimo ile ningo Jesu. Ilenda gimo ilenda ne dane hiyo vitu ambavyo dunia haungekuwa hapa siku ya leo. Kama ni ungekosa haungekutua Mungu ni Mungu. So Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hiyo vikombe inawekwa brush ya meno na Colgate mashine unaenda kurushia huko.
Yes.
Inaona hiyo vitu.
Yes.
Kama inafaa kwetu, hata mtu super glue akiweke ikue aone uso wake akini. Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda kununua unaunganisha one tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa Mungu ile kiumbe Mungu aliumba perfect. We create man our own likeness. Kitu si tupatie nafasi. Nafasi hiyo tupatie. God may use his work on God he finishes. Mungu ana bado mtu tabia anaka yake anaka uwe kitu naweka moto sisi wanadamu mingi iteleze hiyo ni haraka. God Na ile kazi Mungu ambaye anafanya pole kaikuwa ni Mungu. Pia malaika, Biblia inasema malaika walikuja hii na akaficha mwili wake mpaka hata waliwekwa, kwa sababu ikawa complete mbele ya Mungu alipoenda hiyo ya pili huko pia. Basi David aliporudia Mungu safi, aliponyenyekea akaamua, nirejeshe roho wangu ya kwa. Ni mara ngapi hatutaki hata watu warudi kwa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because we are perfect, hatu perfect people. Wale walianguka juzi hatutaki hata kuona. Wale hatutaki hata tukaribie. Nani atawakaribia wale? Nani atawarudisha kwa Mungu? Wafefa vile ilivyo.
Amen.
Karibu na barabara huwa kama hivi. Along that way kulikuwa na mtu anauza chang'aa. Toa na sasa yuko na ya mlango. Sema tumekuja kwa pastor. Kulikuwa tu maziwa maybe zingine nakosa huko market, unaleta kikosi na wanakuja. Unataka chai kwa pastor. Kuna mtoto nataka chai asubuhi. Na walevi wana tunataka chai kwa pastor. Ni kama angesimama sema wewe chai ataondoka. Lakini Rongai ni God is waingia me Yesu.
Amen.
So tusingeta wewe ungeoa kama Mungu umba hii kiumbe la yeye God. 1 Corinthians numbers chapter 4, Corinthians chapter 4 verse 7. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. We have this treasure jar, clay, so all.
Adhabu ya ya Mungu, wala si.
Second Corinthians chapter 4. We have this treasure. Tuko na hazina kwa vyombo vya udongo.
Amen.
Unajua zamani ile neno la ilikuwa inahifadhiwa kwa big earth, inawekwa inafunikwa ina ili wewe udongo, sisi damu ni udongo. Ya that vessel, that treasure ya Mungu imewekwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni udongo. We are not better than those church. Bwana asifiwe. In the hands of a potter, we are not. Umepewa akili tu pesa uwe mfinyanzi ya kutengeneza hiyo church, lakini not unatumika vile hiyo church inatumika kuweka na kuhifadhi vitu vya Mungu. So Mungu atusaidie tuwe vyombo ambavyo vizuri, vyombo ambavyo imeweka hazina kubwa ya Mungu.
Amen.
Hazina ya kubwa ni nini? Weka hiyo moyo wako, hiyo roho ambayo Mungu ni hazina kwake. Anaona hiyo, anasema wanadamu viumbe vina roho ya mwanadamu wako na moyo lakini roho, it is the breath and the life of God. Hiyo udongo wetu tuhifadhi hiyo asili ameweka kwako, uhifadhi sana.
Amen.
Maisha ya kutia moyo wengine, maisha ya kuombea wengine sana, maisha ya kuimbia Mungu, maisha ya kutumikia Mungu. Hiyo ni hazina kubwa ambaye Mungu ameweka kwako. Yes, Mungu atusaidie. God uses some in spite of their but will not ignore kila mtu, hata kama ako na unyonge fulani, Mungu hawezi. Wangapi wameenda Bomet hapa? Sasa Bomet, kwa Bomet. Sijui ni kukugumizi ama ni gugu anahubiri kwa stage. Ha? Kuna mtu anahubiri kwa stage hapo, anahubiri John 3:16. Yohana, unasikia tu that verse, unasikia tu Yohana 3:13 clearly, lakini zingine huwezi sikia.
3:16.
Lakini amekaa kwa hiyo stage more than 10, amekaa kwa hiyo stage sana, miaka mingi sana. Ha? Kuna mwingine alikuwa anapanda gari ya basi ya Kisii mpaka Olenguruone na anahubiri tu Matendo ya Mitume 4 Ya Mitume ile 17. Hivyo hivyo God, one can weak kwa kuongea, one can be weak in any way. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanadamu hata watasema hatukuhubiriwa na walihubiriwa John 3:16.
Bila
Hakuna mtu atasema sikusikia injili, ataambia John 3:16 is there for me. Hakuna mtu atasema sikusikia injili, ataambiwa Emori. Acts chapter 4 verse 9. Hiyo saa hiyo Musa anafunguliwa, anasikia anaongea kwa sauti yenye haifai, lakini alisikia. Nilisikia siku hiyo alienda Kiptawit High School akapata walimu wastaafu, walimu wa high school wote ni graduate. Musa alienda kuhubiri hiyo broken English, hiyo broken Kiswahili, broken Kalenjin, stammering. Walimu wakacheka, wakacheka, wakacheka. Ya maneno mawili, eh? Repent and sema ni kupumzika na upumzike, tubuni na upumzike. That is the name.
John 3
Acts 4:19, 3:19, sorry, 3:19.
3 9 3 9.
Si umesikia maneno mawili, repent and rest. Ni wangapi na solve cases hapa kwa ofisi? Tunachanga pesa hapa kwa ofisi kwa sababu ya shida tuko nayo. Lakini huyu mzee amesema ukitaka kupumzika kwa hiyo vitu, repent of your sin. Ukitaka kufanya nini, repent. Ha? Injili ikaisha. Hivyo unaweza kuwa weak, unaweza kuwa weak kazi, na unaweza kuwa weak ya yenu. Bwana asifiwe. Kwa utukufu wake, kubali utumike kwa nafasi wenye mahali uliko tumika. Jambo la mwisho nataka kumaliza kwa hiyo. Wakati lazima someone say you can lose your tooth. Someone say you lose your eye. When you lose character, you lose everything. You can lose your eye, nothing happens. You can lose your tooth, nothing happens. Lakini character, hiyo familia ni wa kutangatanga, hiyo familia watakaa ndugu yake ako na mke kwa nyumba. Let us cut, let us cut war. Watu ambao hawawezi ku control a perfect person. Samson alipunish ya enemy. What happened? Yeye mwenyewe he destroyed his own character. Yeye mwenyewe hakuweza kuchunga tabia yake, hakuweza moyo wake mama. Yeye ametengwa na Mungu, yeye amtano. Let us our you can be anointed to pray. You can be anointed when you don't shape your character adequately. Yes, unaweza hubiri vizuri sana, lakini wana haya na hiyo uongo wako unaweza fanya kabisa kila kitu, na watu waseme hey, na hiyo tamaa na hiyo ni hivi. So we must control also take care of our anointing. Ukiwa wewe umechunga, chunga huduma kwa tabia mzuri, chunga kazi yako, hiyo treasure. Biblia inasema we are earthen treasures. Let us our treasure kwa uaminifu na kwa kutii Mungu vile anastahili, not just usefulness. Kwa maisha yetu Mungu aoni sisi tuwe useful, tutumike, tuwe watu wa kutumika sana. But transformation, anataka kutubadilisha. Aoni our usefulness, aoni kitu, anaona mabadiliko ambayo imetoka kwetu tangu uingie kanisa. Ni nini imeonekana? Kama ni kupigana na mzee, unapigana. Kama ni kupigana na mama, unaweka. Ukiweka ngumi ya kichwa, unaweka ya mguu. Ukifanyiwa nini, ukirushiwa neno, unarusha neno kubwa na hiyo. Are we transformed? Hawa watu ambao tunaishi nao kwa village wanaona nini tangu uingie Mount Zion, tangu Ingie Full Gospel, tangu ingie HEC, AIC, tangu ingie Miracle Church, tangu ingie kanisa gani? What transformation? Kitu namleta watu walisema huyu mtu ni sura mbaya, lakini nikahubiri nikasema kuna nzuri kwa huyu mtu ambaye ni macho yake. Hawezi ona kuku ya mtu awache, hawezi ona wallet ya mtu imekaa vibaya awache, hawezi wacha hii. Yani maisha, Mungu anasema nini kuhusu wewe? Mungu anataka kuona umepaka. Mungu anataka kuona we are exercising what God has transformed us. Wacha Mungu atusaidie tuweze kuwa holy kama yeye anasema, be holy because God is holy. Tuwe watu mtakatifu, tuenende kwa njia ya utakatifu, maneno matakatifu, mawazo, macho matakatifu, miguu takatifu ambayo wanafanya kazi ya Mungu kwa utakatifu. Lakini raini inyoru chito bire sitite en Mount Zion, karon inyoru kobire chepketilet en komosin. Raini inyoru kabisa iwe disco usiku kokande chebo disco usiku. Iliane na Jumapili tuishi maisha ya kupendeza, tuishi maisha ya utukufu ambao inaleta utukufu kwa Mungu. Nikimaliza, true service of God, no? The true service of God inahusika na nini? True service of God inahusika na baada ya ukweli ni tunapotubu makosa yetu, tunapotubu tunapotubu na moyo wa ile moyo wa kusoma kawaida akinye cho hiyo ni kawaida. Huyu mwanadamu, kila mwanadamu anafanya hiyo. Ukawaida inatufanya sisi tukue mbali na Mungu. Lingine, yes, you are wrong, lakini are you growing? Mungu akikutumia katika hiyo hali yako, unaonyesha mabadiliko ya kukos kila kitu ambaye tumika lazima ibadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda miti water ina grow, ina grow, inabadilika. So our growth also, maturity also. Tunapokuwa kanisani, are we mature enough? Tunapokuwa, are we mature enough that somebody else will say amegrow kwa church. Vijana amegrow kwa God. Naona kabisa huyu ni wa hiyo kitu. Jambo lingine ambalo inahusu ni humility. Let us be accountable. Our move, our speeches, our thoughts, our mind. Let us be. Kama umeenda hii barabara, wacha ijulikane umeenda kufanya nini. Umeenda kufanya. Enda hii barabara. Watu wa ukiona ameenda hivyo, leo maneno utasikia moto imewako, pia nini imeharibika huko. Let us be careful. Let us be accountable. Kila kitu ambayo tunapitia pale, wacha tuone. Humility. Let us humble ourselves. Wakati tunatumiwa na Mungu, tunyenyekee, kwa sababu you are not worth. Unyenyekee, uone wengine wawe na thamani ya wengine, mwingine kama ile Mungu alifanya. So unapoeji kama udongo and you say I am precious treasure in my life. Ha? Hiyo hasira ni ya thamana sana mbele ya Mungu. Kuchukua ni vitu gani tunaweza kusimamia? That is, yeah, God can use some with character. He will not endorse sin or excuse or yeah. Ataweza wewe huwezi fanya dhambi, fanye dhambi ufanye kwa Mungu. Saul alisema watu waongee, no, that is disobedience. Bwana, it is God not tolerate hawezi watu wanawatii while smoking. Is it part of people when he is shaping them? One is not me. Nimekuja nimekujana naomba Mungu. Kama sina sauti, la siku hizi ninatoa sauti. Nimekuja hii mkutano, kama siwezi tembea, nitaweza kutembea, nitaweza kufanya, kwa sababu Father, we bless you. We glorify you and all this. We are not holy. Hakuna mpango mlango wa earthen vessel. We are earthen jars, but the treasure that is in us is of value.
Ya kwa kazi pamoja. Hiyo dhamana ambayo kila mmoja wetu tuweze kupenda na tuweze kupendana. Utusaidie kama kanisa, utusaidie kama watu wako, kama Adonai, tupendane kama vile wewe umetuahidi ya kwa a strong team, love one another and pray for one another. Mungu utusaidie tuweze kukamilisha. Yesu nimeomba.
Amen.